Unaposoma kitabu cha kwanza mpaka cha Ufunuo bila lengo ni sawa na anayesoma masomo 8 hata lugha hajui. Nenda kaanze kusoma Biblia leo kwa upya. Amen. Nenda kaanze leo. Jambo la pili, na kuzungumza leo mambo machache. Kwa sababu hizo ndio dalili za watu kufa kiroho. Kusema usome neno la Mungu sio kusoma kitabu cha kwanza mpaka cha Ufunuo. Ni kusoma neno la Mungu na kusimama nalo. Jambo la pili, watu hawaombi, wanakufa kiroho kwa sababu hawaombi. Matendo yetu na maisha yetu tumekufa kwa sababu hatujui kuomba, hatuombi. Na mimi nakubali wengi hatujui kuomba, hata mimi sijui kuomba. Amen. Sina kipaji cha kuomba. Mimi ni mwanamuziki. Lazima tukubali pana tofauti ya karama. Roho ni yeye yule.
Amen.
Basi ning'ang'anie mimi kuomba mpaka saa moja, sio kipaji changu. Hivi niambie kupiga tarumbeta mpaka jioni nitapiga hapa. Amen. Tuheshimu vipaji. Lakini kuwa na kipaji si kwamba hujui kabisa kuomba. Huna kipaji cha kuomba sala ndefu. Ila kuomba unajua, ila huna kipaji cha kuomba sala. Amen. Unajikanyaga kanyaga kwa maneno mengi mpaka unasahau ulikotoka. Sasa wakati pale unajua mimi wanasikiliza tunaomba eh? Unajua tunasema uongo kwa Mungu mpaka Mungu anatusamehe. Wako watu hapo wa serikali. Akija rais hapa mnapomuomba hivi mnamsomeaga kwenye risala kifungu cha katiba kwamba rais, tunaomba maji kwa sababu katiba ya kifungu fulani kipengele fulani kinasema tunahitaji maji. Mnasema gani kwa rais? Mbona mjibu jamani? Mnasema gani? Mnapoomba umeme unasema mheshimiwa, tunaomba umeme kwa sababu kifungu cha katiba kifungu fulani kinasema ni haki yetu kupata umeme. Mnasemaje? Kwa hiyo mnasema tuna shida ya umeme. Sasa kwa Mungu nyinyi mnasahau. Kwa sababu hamjui kusali, mnaanza kumsomea mistari Mungu. Wewe unasema Mungu kama Zaburi ya 24 inavyosema, unamkumbusha Mungu hajui Biblia Mungu. Huko ndiko kutokujua kusali. Amen. Unatafuta hangaika, sio kama kitabu cha Isaya kinavyosema mstari wa 40, unamwambia Mungu, yanajua wewe sema shida yako. Ala. Sema shida yako kwa Mungu. Mungu, naomba hii kwisha. Unamkumbusha hii mstari kasomage wewe nyumbani. Kwanza ni dalili kwamba usomage mistari wewe. Amen. Unavizia vizia, unasoma mistari. Kwa hiyo unapoomba sasa, nataka niwaambie, nyote mnajua kuomba, ila mnakuwa wavivu kwa sababu mnataka muombe visivyo. Mnataka muombe sala sio ya kwenu. Wako watu nataka waige askofu anaposali. Wako watu nataka waige mkuu wa nyumba anaposali. Wako watu nataka waige. Asi unaitwa na rafiki yangu wewe. Unaitwa na jirani. Nani? Wako watu nataka waige kamoja anaposali. Yeye kipaji chake. Amen. Mwache. Wewe sali unapotaka wewe. Mungu bariki mtoto wangu. Amen. Simekwisha. Unataka nini? Unasema Mungu mbariki mtoto wangu, mtoto kama kitabu cha Mithali kilivyosema, mlee mtoto wako kilivyosema. Kwani jirani kwa nani? Sema Mungu namuweka mikononi mwako mtoto, mbariki. Amen. Amen. Tunaposema maisha ya sala, usianze kutafuta mgogoro, usianze kutafuta mgogoro, maneno mengi, utaalamu mwingi. Sala haina utaalamu, sala inataka imani. Amen. Sala haina utaalamu, inataka imani. Wale wanafunzi wa Yesu, mtumbwi ulipata shida, mnakumbuka? Ukataka kutumbukia, maji yakaanza kuingia ndani, wakakumbuka, ikapigwa sala pale, sala ya imani. Yesu utuokoe, tunaangamia. Amen. Walisema, hey Yesu mwana wa Yusufu na Mariamu uliyezaliwa Nazareti. Walisema hivi. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Huko ndiko kusali vibaya, usimulii. Sema shida. Wanafunzi walisema shida. Hey Yesu utuokoe, tunaangamia. Yesu akaja, akaona kweli jamaa wanaangamia. Akasema kageuka, akaukemea upepo, upepo nyamaza. Amen. Wamesema kwa imani. Na wewe usiige sala. Wengi mmechelewa kusali, mnaiga sala. Amen.
Maisha ya Kikristo. Ukristo sio mzigo, tunafanya huo mzigo wenyewe kwa sababu tunauendesha kinyume. Amen. Soma neno la Mungu. Soma. Nilikuwa nawaambia hata wenzenu, tena nawaambia watakipa imani. Na mtakapokuja sipendi mje na mavitabu mengi mengi hapa. Sitaki uje na tabu, uje na raha kwa Yesu, eh? Zamani tulimba kuna raha, kuna raha mbinguni, kuna raha, kuna raha mbinguni, watakatifu, watakatifu mbinguni, watakatifu, watakatifu mbinguni. Kwa hiyo hata kupata kipaimara leo ni raha, amen, ni starehe, sio kuja natetemeka. Wazee nilikuwa nauliza tena, nikisema mnataka niwaulize maswali mengi au machache? Wanasema machache. Wow. Kwa sababu machache mtakumbuka, amen. Mengi mtasahau. Ukristo anarudia tena, ndugu zangu, tusiuendeshe visivyo, ndio maana tunakufa kiroho. Unafika mahali unakata tamaa, unaogopa kusoma Biblia kwa sababu utasomaje? Amen. Ukishika Biblia kifungu unaanza kusinzia, maana mistari mingi na uelewe usome nini. Hata leo wengi tumeshika Biblia. Inawezekana tumeshika Biblia kama kanuni, sivyo? Nikisema usome mstari mmoja hapo unaweza kuanza kushika kichwa, maana hata mstari wako hauna. Kwa hiyo tukiishi katika sala na neno la Mungu kwa urahisi hivyo, lakini kwa imani, ndipo sasa maisha yetu yanabadilika kuwa nuru. Kinyume sasa, nataka nije la mwisho. Kinyume cha Wakristo kuto kuishi katika neno la Mungu ni madhara makubwa kwa jamii. Sasa hivi watu wanalalamika, tunasema kizazi kimepata shida ya kumomonyoka kwa maadili. Leo nitawaambia kwa nini. Kuna ubakaji, si ndivyo? Watoto na watoto wanabakana, si ndivyo ndugu zangu? Kwa nini watoto wanafanya dhambi? Sasa nataka niwaambie ndio ukweli, ukweli wa macho ya kiroho ni hivi. Wazazi wengi hawasomi neno la Mungu. Wazazi wengi hawasali. Wazazi wengi nyumbani mwao kumejaa magomvi. Mnaendelea sijui? Wazazi nyumbani kumejaa magomvi. Nini kinachotokea? Hebu Kamote, mke wako yuko wapi? Mje hapa bwana na mke wako. Nasema wewe kwa sababu nikikosea baadaye utaniambia, tutakuja tumalizane. Mke wako yuko? Nikamwita mwingine hapa nikatengeneza kesi hapa nikasema mke wako yuko wapi? Uje mama. Hapa wewe umenibariki safi kabisa. Amen. Amen. Sasa msimame hapa mgeukie washariki. Natoja nyinyi kama mfano wa somo langu. Nimesema hawa ni Wakristo. Sawa? Nina amani kabisa kusema neno. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni Wakristo wetu wa Masasi. Lakini bahati mbaya nyumbani mwao hawa wawili hawasali. Sifa ya kwanza hiyo. Sifa ya pili, hawasomi neno la Mungu. Hawa ni wazazi. Sifa ya tatu, wanagombana kila siku, wanarushiana maneno kila siku, maneno yasiyofaa hawa wawili. Umenielewa? Lakini tuko pamoja? Sasa Mungu amewajalia hawa katika hali hiyo ya kutokusoma neno la Mungu, ya kutokusali, na wanarushiana maneno kila siku, kila uchao wana maneno. Hebu niambie, wakizaa mtoto wao atakuwa wa namna gani? Mseme wenyewe atakuwa na namna gani hapo? Wataleta mtoto namna gani hapa duniani? Ndio kweli wa maisha. Sasa uovu mnaoona duniani wa watoto wanao walioharibika hawaanzi wao. Miaka michache iliyopita, mnakubali, miaka michache iliyopita tulikuwa tunahubiri sana. Hata tukiita hapa mkutano wa Injili ulikuwa umaliziki bila mtu kutaja dhambi ya kuvuta sigara, si ndivyo? Na kulewa, si ndivyo? Sisi na mchungaji wangu tumesafiri juma zima, hatukuona mahali tukakutana na mlevi, labda mfuate kilabuni. Hatukuona mahali mlevi juma zima, Ona mtu anavuta sigara, isipokuwa tumekwenda kumwona Newala, tulipata panja ya gari yangu ilipasuka tayari, tukaenda kutengeneza. Yule fundi akaja ameshika sigara, ndio kwa mara ya kwanza wiki nzima. Kwa dhambi ile imejifia yenyewe, inajifia yenyewe. Amen. Sasa dhambi ya sasa imebadilika. Uasi wa Hawa unazaa kizazi chenye dhambi ya pekee ya juu, ya kiwango cha juu. Ndio huo sasa uasi wa Hawa unaleta kizazi kinachofikiri, hakifikiri ulevi tena, hakifikiri kuvuta sigara tena. Ndio hicho sasa cha ulawiti na ubakaji na kadhalika. Mnanielewa? Watoto dhambi hazitoki hewani, ni uasi wa wazazi. Biblia inasema kwa dhambi yenu nitakipatiliza kizazi chenu mpaka kizazi cha ngapi? Cha tatu na cha ngapi? Kwa dhambi yenu inaendelea kuzalisha kizazi kikaidi. Ninyi mnagombana, msome neno la Mungu, si hamna shida. Hamsali, si hamna shida. Mnagombana, si hamna shida. Kizazi chenu kinatoka sasa na mtindo mwingine wa uasi kwa Mungu. Mwende mkakae. Mungu awabariki. Ndicho nachotaka kusema. Kwa hiyo tukitaka dunia ibadilike, ibadilike, tabia ibadilike, tubadilike wazazi. Amen. Wazazi tuokoke, kizazi hicho sio silana Yesu ya kwao. Wewe angalia mahakimu mlioko hapo. Mnafunga, mwingine anasoma leo kifungo cha maisha, unashangaa nyingine tena kwa nini? Sawa na ile kwenye sala kama tunasema tunakufungia shetani kuzimu, sio? Tunakufungia. Unashangaa tena yule ameanguka. Maana shetani ile kufuli yetu imepata matatizo, sio? Imepata matatizo, shetani amechoropoka. Amemvamia mtu. Jamaa, kwa nini tumfungia hapo? Anatafuta tena kule. Ni kizazi chetu kiovu. Kwa hiyo wahubiri, tukazane kubadilisha jamii, ibadilike, maisha binafsi, imani binafsi. Amen. Kwa hiyo tusianze kupiga kelele huko, tubadilike wazazi ili tuzae watoto. Hebu sasa nimesema kama tumesema kinyume. Mtoto baba unasali ile jioni ni fellowship. Bwana usehemu na mke wangu, na mke wako. Sawa? Mama mnasoma neno la Mungu. Alafu napata mke wangu mpendwa na kadhalika, hebu nikakuleta. Umechoka eh? Mtoto atakaozaliwa unaona atakuwa naye ana huruma ya ajabu kama malaika malaika. Amen. Ndio. Sisi lugha yetu tunasema mtoto anazaliwa na kionyela. Yaani ile tabia anainyonya inatoka kwenye maziwa na uzazi. Kwa wazazi naomba niulize tena, tubadilike maadili yetu. Taifa hili haliwezi kubadilishwa na mahakama, haliwezi kubadilishwa na polisi, litabadilishwa na Wakristo ambao ni nuru ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapobadilika sisi, huko nje hakuna wabakaji, huko nje hakuna wezi, huko nje hakuna wenye kulawiti. Tunazaa taifa lenye baraka kwa sababu sisi ni uzao mteule. Kwa tusianze kupiga kelele, tusianze kupiga kelele, maisha yamebadilika. Tubadilike sisi. Narudia tena, tubadilike sisi. Na kaza mwishoni, soma neno la Mungu kwa mahitaji ya kwako. Jiulize, nataka nini leo kwenye neno la Mungu? Sio nasoma neno la Mungu, nataka nini leo nitafuta kwenye neno la Mungu? Ndicho hicho kitafuta kwenye neno la Mungu. Hapo utasoma neno la Mungu kwa faida. Unaposali fikiri unataka kumwambia nini Mungu. Sema, nimewambia wenzenu, sema kwa maneno yako. Amen. Sema kwa maneno yako, sema kwa sauti yako, wala usiseme kwa sauti na maneno ya askofu. Hapana. Hapana. Wako, narudia tena, wako ambao Mungu amewajalia kuwa na maneno mengi katika sala. Na alisema tena siku zote, Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki. Wala situkati nacho kipaji. Pana tofauti ya karama. Mwingine anaweza kuomba masaa 5 hewala, Mungu ambariki. Wewe ambaye hujui hata kuomba dakika moja, unang'ang'ania nini? Sisema Mungu nisaidie, imekutosha. Haya mengine baadaye utatukana watu matusi. Ndio. Na nimalize kwa kusema pia shida ya kutokupanga watu kutokuja kusali, na ndio maana kuna shida hata kwenye familia. Amen.
Sasa unaingia mahali kinawekwa chakula, sisi sote tunataka kula chakula. Amen. Njaa inauma. Amen. Sasa wewe tunasema uombe, unaanza kuombea wagonjwa. Sasa si mnataka chakula hapa, ombea chakula, unaombea ugonjwa kwa maisha. Hiyo ni session nyingine. Tuombee chakula tule, tunaanza kuombea ugonjwa. Huko ndio kuomba vibaya. Amen. Tunasema kuombea chakula, wewe unaanza kuombea mipaka ya Tanzania. Bwana, huko nako ni kuomba vibaya. Amen. Tutenge muda kwamba jioni hii tunataka baada ya chakula, jamani, leo tunataka tuombee mipaka ya Tanzania. Wote akili tumejituni, hakuna ugali hapo, ile mipaka nini? Kwenye akili tuna mipaka ya Tanzania. Sasa mimi kwenye akili na afu bahati mbaya sijala, mmeniwekea wali hapo na nyama hapo, hapo naanza kutaja mipaka. Wewe mipaka utataja peke yako, mimi naangalia ugali. Amen. Hata kusali, salini kwa utaratibu. Amen. Salini kwa mapatano. Amen. Usije ukatoka hapo ukasema askofu amekataa kusali. Hiyo ni lako. Mimi nimesema sali kwa utaratibu. Tunaposema tunaombea ugonjwa Mkomaindo, sasa unakuja wote. Tunaposema ugali hapa, mama mkuu wa jimbo, tusema ugali hapa, tunaombea nini? Ugali ni tule hapa, ugali sio watoto waliko shuleni na nini, au jioni tuwaambie watoto shuleni. Hapa ni ugali. Maomba hampati kwa sababu maomba vibaya. Amen. Amen. Tunaelewana lakini leo nataka niseme kwa lugha nyepesi, maisha ya Kikristo. Watu wengine wamebeba Ukristo kama ni jiwe fulani, anakimbiza tu. Kuomba anashindwa kwa tabu. Omba kwa raha tu. Yesu wetu ni raha. Kuna raha, kuna raha mbinguni. Sio kuna tabu, kuna tabu mbinguni. Wewe unasali mpaka na jasho na kutoka.
Kwa siku ya leo ni siku ambayo vijana wetu wa kipaimara walikuwa wanapata, lakini pia kumekuwa na ubatizo wa watoto wadogo. Ndio maana unakuta mara nyingi Baba Askofu anapohubiri amekazia sana namna ya kuwatunza watoto katika maadili mazuri, na kwamba namna unavyoweza kumtunza mtoto katika maadili mazuri ndivyo anavyokuwa. Mtoto ajifunze vitu vizuri kutoka kwa wazazi. Huo ndio mkazo. Kwa hiyo wito wa kanisa ni kwamba siku zote ni vizuri kukaa vizuri na watoto ili watoto wajifunze vitu vizuri kutoka kwa wazazi. Maana yake ni kwamba kama wazazi wanafanya mambo mabaya, na watoto wanaweza kuiga vitu vibaya.
Mimi kama mzazi nilikuwa nafikiria kwamba wazazi kama wazazi, usiwe unamwachia mtoto kwa muda mrefu akawa anacheza peke yake mitaani. Hilo nalo ni jambo ambalo wazazi wanashindwa kulea watoto kama inapopaswa. Kwa hiyo tunavyochukulia kwamba hili jambo, wazazi tusiwache watoto mbali na tusiwache watoto ambao wacheze peke yao mbali na wazazi wao. Pili, inatakiwa maadili ya Kikristo. Mtoto anatakiwa mpase kumlea kwa njia ya kutumia maadili ya Kikristo, kwa kutumia Biblia, kwenye maombi, kumpeleka kanisani mara kwa mara kusali. Sisi kama walimu tunachukulia kwamba wazazi wengi huwa hawaleti watoto kanisani. Hata kama mtatangaza kanisani kwamba kuna kwaya ya watoto Sunday school, kuna sikukuu ya watoto. Kwa hiyo watoto mnapaswa wazazi kutuletea sisi walimu tupate kuwafundisha ili wapate kuelewa maadili ya Kikristo. Lakini utamkuta mzazi mwingine anamkataza mtoto asije kanisani kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi afiki, lakini muda ambao ataambiwa sasa hivi kuna uimbaji mbele, mtoto anakuja kuimba kwa sababu mtoto anapenda kile kitu akifanye, lakini mzazi anamkatalia mtoto asije. Kwa hiyo wazazi wengi wanawakataza watoto wao wasije kanisani. Kwa hiyo mtoto lazima atachukua yale maadili ya yani mitaani. Wanasema michezo wanaoimba siku hizi kiduku. Yaani utakuta mtoto anajisahau kabisa. Mungu anamsahau kuliko mambo haya mambo ya viduku viduku hivi, kucheza mitaani, kutembea ovyo manjiani humu, wanaenda mabwawani wanaogelea. Kwa hiyo ndio hilo.